Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Quran, wama nursilu bil ayati illa takhwifan, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatumi, haonyeshi alama miongoni mwa alama zake ila ni kututia sisi hofu. Na miongoni mwa alama za Allah subhanahu wa ta'ala ni kile kilichotokea katika nchi ya Turkia leo hii. Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi ndugu zetu hao, lakini cha kuzungumza ni hiyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anayotuambia wama nursilu bil ayati illa takhwifan, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hateremshi, haonyeshi alama miongoni mwa alama zake ila ni kututia sisi hofu. Kile kilichotokea katika nchi hii ambayo ni mtingiko wa ardhi, zilzala, mtingiko wa ardhi ambao umetokea ukaweza kuchukua nafsi 4300 takriban. Kwa wale Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala warehemu, awaghufirie, awajalie miongoni mwa janna. Kitu kama hii inapotokea, ndugu zangu Waislamu, inatakiwa tutie mazingatio, tuweke khibra, tumrudie Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna kinachotokea illa bima kasabat aidikum, hakuna kinachotokea illa ni yale ambayo kwamba mikono yetu imechuma. Na Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha mifano ya hii zilzala, mfano ya kusuf na khusuf, kushikwa kwa mwezi au kushikwa kwa jua, yote ni kututia sisi hofu ili kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala, kututia sisi hofu ili kurudi kwa kufanya tauba. Manake yale yanayotokea sisi ni kwa sababu ya yale ambayo kwamba yanaochuma mikono yetu, yale ambayo kwamba tunayoyafanya katika kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni fursa kwetu sie sote kupata ibra kama hii kwamba tumrudie Allah subhanahu wa ta'ala, tuache kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ujeuri na maasiya. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anazungumzia watu miongoni mwa kijiji, Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja yani lau kama wangeamini watu wa kijiji kile, la fatahna alaihim barakatin minas samaa, Allah subhanahu wa ta'ala angefungua baraka zake katika mbingu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Kubwa zaidi ni kuwaombea ndugu zetu hawa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi, Allah subhanahu wa ta'ala awajalie tukio hilo iwe ni sababu ya wao kusamehewa madhambi yao na iwe ni sababu ya wao kuongozwa katika njia iliyonyooka. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.